Tukiendelea tunaambiwa umuhimu sasa wa pongezi. Tunaambiwa kitu cha kwanza katika pongezi ambacho ni muhimu kwamba pongezi huzidisha, inaongeza furaha kwa mtoto endapo amefanya jambo zuri.
Mm.
Sasa wewe umempongeza, labda umempa zawadi kama mtoto mdogo hivi, labda umembeba, umemkumbatia.
Mm.
Kwa hiyo inaongeza furaha, pia ridhaa, inaongeza kujiamini kwa mtoto, kuongeza juhudi ya jambo fulani kama tulivyosema, hata katika masomo yake, katika harakati tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile juhudi inaongezeka katika kujiamini na vitu kama hivyo.
Naam.
Pongezi tunaambiwa moja ya njia au kanuni muhimu za malezi ambazo Ahlul Bait walizitumia ni kuwa na kuwapongeza watoto wao endapo watafanya jambo zuri, kuwapongeza.
Naam.
Yaani sio mzazi unaona mtoto amefanya jambo zuri, hata siku moja labda ulikuwa unamsisitiza lakini hajawahi kulifanya, leo jambo zuri amelifanya kwa vizuri, lakini unashindwa kumpongeza pale, inaweza kuleta athari mbaya katika malezi.
Mm. Mm. Kumpongeza, naam. Mm.
Kwa hiyo endapo wazazi wameona mtoto wao labda amefanya jambo zuri leo, ameswali kwa wakati, amefunga vizuri, basi lazima wao ni wajibu kumpongeza, kwa sababu tunaambiwa kumpongeza kwanza, tutaangalia faida za pongezi.
Mm. Naam. Mm. Ni wajibu kumpongeza mtoto. Mm. Mm.
Cha kwanza kinafanya kwamba ile kazi nzuri kuendelea zaidi.
Naam.
Yaani mtoto anapopata pongezi na siku ya pili atarudia tena kuendelea kuifanya.
Mm. Naam.
Lakini asipopata pongezi anaona hamna tofauti kati ya kufanya na kutofanya, basi hamna umuhimu wote, basi kesho naweza nisifanye, hamna shida.
Mm. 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 Mm.
Lakini endapo amepata pongezi anaona aha, basi ni vizuri mimi kufanya hili jambo kila siku.
Mm. Hili jambo. Mm.
Na katika maisha ya kawaida unaona watoto jinsi gani wanavyopenda pongezi.
Mm.
Na tutaona kwa sababu tutaingia huko, tutaona kwamba kuna aina tofauti za pongezi ambazo watoto wanazipenda.
Mm.
Kwa hiyo tunaambiwa yani njia muhimu au kanuni muhimu katika malezi ni wazazi kuwapongeza watoto wao, kwa sababu tunaambiwa inaongeza motisha, vile vile kutambua kwa mzazi anatambua kwamba mtoto wake ana kipaji gani, kwa sababu pale ambapo anampongeza mtoto wake, kwa hiyo kama ana kipaji maalum ambacho mtoto labda anaweza kusoma Qur'ani vizuri au kuhifadhi vizuri, kwa hiyo pale kile kipaji kinazidi kujitokeza, kinazidi kukua.
Mm. Mm. Naam.
Lakini endapo pongezi hajazipata, kwa hiyo
Inapungua, ndio.
hawezi kutilia maanani katika kile kipaji ambacho anacho.
Naam.
Na mtoto tunaambia watoto hawajui, yeye hajitambui kwamba mimi na kipaji fulani, lakini mzazi kwa sababu yeye ndo mzazi anaweza kutambua mtoto wangu ana kipaji fulani, kwa hiyo mimi lazima nimpongeze, nizidishe hii juhudi ambayo yeye anayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaambiwa pongezi ina nafasi kubwa sana katika malezi ya watoto.
Naam. Naam.
Tukiendelea tunaambiwa umuhimu sasa wa pongezi. Tunaambiwa kitu cha kwanza katika pongezi ambacho ni muhimu kwamba pongezi huzidisha, inaongeza furaha kwa mtoto endapo amefanya jambo zuri.
Mm.
Sasa wewe umempongeza, labda umempa zawadi kama mtoto mdogo hivi, labda umembeba, umemkumbatia.
Mm.
Kwa hiyo inaongeza furaha, pia ridhaa, inaongeza kujiamini kwa mtoto, kuongeza juhudi ya jambo fulani kama tulivyosema, hata katika masomo yake, katika harakati tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ile juhudi inaongezeka katika kujiamini na vitu kama hivyo.
Naam.
Nukta nyingine pia husaidia kuimarisha au kudhibiti kile kipaji ambacho mtoto anacho. Kwa mfano kama hivyo kipaji katika kusoma labda Qur'ani, kwa hiyo kile kipaji ambapo umempongeza, kwa hiyo yeye ile juhudi yake ambapo imezidi, kwa hiyo kile kipaji kinathibiti katika akili yake au katika moyo wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona hata sasa hivi tunaona watu fulani wanatambulika au wana umaarufu wa kitu fulani, tunaambiwa mtu fulani ni hafidh wa Qur'ani. Ina maana kile kipaji kimethibiti katika nafsi yake.
Mm.
Kwa hiyo amepata umaarufu wa kipaji fulani kwa sababu tu labda pongezi zimetolewa sana kwa mtoto huyo au kwa mtu huyo, pongezi za aina tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kipaji kimethibiti, au tabia njema yoyote inathibiti kwa mtoto.
Naam. Kwa mtoto, naam.
Na vile vile tunaambiwa inachangia katika makuzi mazuri ya mtoto.
Mm.
Endapo mtoto anapata sana pongezi katika mambo mazuri ambayo anayafanya, basi anakuwa katika makuzi mazuri, tofauti na mtoto ambaye hajawahi kupongezwa.
Mm.
Yaani haoni thamani ya kazi yake anayoifanya, wala haoni thamani ya wazazi wake kutambua kwamba yeye anafanya kitu gani. Lakini endapo anapongezwa, basi yeye ndo anapokuwa anajitahidi zaidi na kupata yale makuzi mazuri.